Mwaka huu ni wa uchaguzi. Mambo ni mengi sana yanayozungumzwa mitandaoni na nyinyi mna deals zaidi na hizi current issues na nini affairs na nini, lakini inaonekana kama waandishi mnachagua sana vitu vya kupick kuandika, hasa inapokuja kwenye masuala ya kisiasa, na wengine wanasema mnaogopa ama kuna maelekezo. Ni kweli kwa mwandishi ambaye umefanya kazi na watu wa nje, hii ni habari, lakini mko selective sana kuandika?
Nitaenda na hiyo hiyo, ilikuwa paragrafu yako ya pili toka mwisho, tunaogopa. Kwa Kiingereza tunasema waandishi wengi, sio tu waandishi, hata media house tunajifanyia self censorship, kwa sababu hakuna msaada wa moja kwa moja kwamba ukipotea hata taasisi yako you don't know kama they will stand for you.
Hakuna habari kubwa zaidi ya maisha yako.
Yes, that's wewe umesoma journalism, unajua kwamba no news is worth your life. Hakuna. Kwa hiyo you have a family to feed. We are coming from a very humble families. Wao ndo wanatutazama sisi. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima ujijali. Hawa watu wanaokuambia andika, ongea, hata yeye mwenyewe kwenye social account yake ni private. Hata yeye mwenyewe hakuna chochote ambacho amepost, unajua. Kwa hiyo nadhani wanatakiwa watuelewe, na kama kweli wanataka tu nani bila uoga, na wao they should stand for us. Sheria zibadilike, ziwe friendly. Hakuna direct threat, lakini unaona mtu tu kwamba hakwambii kwamba hey, lakini unajua ile nyumbani mama anakwambia na kuangalia, hajakwambia uache, lakini anakwambia kwamba I know what you are doing, I'm watching you, nafuatilia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama kweli watu wanataka tufanye hivyo vitu ambavyo mi siku hizi waga na wajibu watu akiniambia sijui hujafanya hivi na hivi, namwambia fungua media yako tujifunze kutoka kwako, tuoneshe mfano. Mtu kama huyo hawezi harudi tena hata kukuuliza mara mbili au mara tatu. Kwa that shows kwamba hata yeye akivaa viatu vyangu, kwa nini these people they don't want to wear our shoes? Wakae kwenye viatu vyetu na waone kwamba ni nini ambacho exactly tunapitia.